Ulikuwa mzuri na tumejitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu, lakini haikufanikiwa. Ndio hivyo, tumetoka kwa 2-0, mchezo umechezeka na tumeenjoy fresh. Kwa msimu unaofuata tutajipanga vizuri kitimu, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huu, natumai tutafanikiwa kwa raundi inayofuata.
Ni mbinu za kimchezo tumewazidi, makosa aliyopata tumeyatumia kuwa ni nafasi kwetu. Kubwa la kufanya ni kuongeza bidii katika mazoezi yetu na kusikiliza maneno ya viongozi wetu kama tulivyofundishwa mwanzo tukafuata peke yake, ndio hiyo tu. Mashindano ni mazuri na pia ni hali moja kukusanya vijana kutoka katika vitendo vya uhalifu kuweka sehemu moja hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi walioanzisha ligi hizi, tunaomba likimaliza hili lije jingine.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumefanikiwa kushinda game ya leo. Kwa jina naitwa Shekhan Hamud Nasor. Mimi ni coach timu ya Zaire kwa muda sasa. Hawa vijana niko nao kwa muda mrefu sana tangu wako Central mpaka sasa hivi. Kwa kweli siri kubwa ya mafanikio yetu ni mazoezi. Tunafanya mazoezi kwa bidii na kama ilani ya ili kombe, nafikiri lengo kubwa, tunamshukuru mzee kamanda mwenyewe kuliandaa ili kombe kwa ajili ya kwamba kuhamasisha vijana waepukane na magenge magenge, na sisi tulifanya hivyo kuwaita vijana kwamba mwatakikana sasa haya magenge muepukane nayo, ulevi pamoja na uhalifu wowote katika mkoa wetu, bali tufanye mazoezi kwa bidii ili twende tukapambane na kushinda, tuchukue zawadi hii iliyowekwa hapa. Kwa ukweli ni kuahidi tu kwamba kuna mapungufu mengi nimeyaona katika timu yetu. Nitakwenda kuwafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi na kuna mazuri ambayo tutaendeleza. Na vile vile tumetoka katika hatua hii, tumeingia katika hatua nyingine. Tunajipanga, tulikuwa tuna injury, tuna wachezaji wetu zaidi ya watano leo hatukuwa nao hapa. Kwa kweli tulikuwa tuna changamoto hiyo tangu asubuhi, walikuwa majeruhi, wengine walikuwa kiuma, wengine matatizo yao binafsi ya kifamilia. Lakini tunashukuru game ijayo nafikiria kwa asilimia kubwa tutakuwa tumekuja kikamilifu na kupambana ili kuongeza hatua nyingine inayofuata. Mimi hili swala la kushauri nilikuwa nalo katika moyo wangu, nashukuru kupata fursa hii. Hili nalipeleka kwa kamanda mwenyewe, lakini zaidi nalipeleka katika serikali kuu. Huu uwanja wa polisi hapa ni uwanja mama tunaochezea game nyingi, viwanja vya mashindano ya shule pamoja na ligi ya Central na ligi nyingine tunachezea hapa Bonaza zote, kwa sababu ni uwanja wenye usalama zaidi kuliko miwanja yote kwa nafikiri kwa Pemba. Hii ndio uwanja mama ambao tunautumia. Lakini Mheshimiwa Waziri, nafikiri tulikuwa tuna bonaza moja ya Bongozozo Gombani, alituahidi atashirikiana katika hatua moja ama nyingine katika maboresho hususa huku Pemba, kwa sababu tuko chini. Na Mheshimiwa Waziri nahisi kama kasahau, naomba hili swala limfike kwamba tunaomba msaada wa hali ya juu. Kwa kweli uwanja uko hali mbaya, hatuwezi kucheza mpira, wachezaji wanaumia kila baada ya muda, kila baada ya siku. Kila gemu tunapata injury mbili tatu, inakuwa inaumiza kwa sababu uwanja hauchezeki. Sasa Mheshimiwa Waziri naamini ni mtu wa mchezo, ndo akawekwa katika sekta ile, namuomba ashirikiane na serikali yake ambayo inahusika na michezo ili swala lishughulikiwe. Kwa kweli watu wengi sana wanalalamika na tunakosa kuangalia burudani kwa sababu ya changamoto za uwanja. Vile vile kuna vijana ambao hapa wanakaa lazima ni marefari wasaidizi, wanahitaji kuwezeshwa, ni watoto wadogo kwa kweli, wako vizuri, wanajituma, wanajitahidi kujikaribisha makosa yao madogo madogo tulivyoanza nao, na saizi unaona na proof, wanatakiwa waboreshwe, waoneshwe njia, tunasema wawezeshwe katika masomo pamoja na mambo mengine, kwa sababu ni changamoto kubwa katika swala la uamuzi.